Sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, point number one, nataka kusema vitu zenye Raila alikuwa afaa kusema Jeevanjee leo na Raila kuja kwa sababu saa hii ameenda Dubai, ameenda kufanyiwa masaji. Kwa hivyo zile vitu anafaa kusema mimi ndio sana namsemea. Point number one, hii Kenya mumecheza na education, mumeharibu formula ya education Kenya, na wakati mmeharibu formula ya education Kenya, mumetamper na asset ya Wajaluo. Kwa sababu gani? Umejua hii Kenya kuna kabila yenye hata wasiposoma maisha itasonga na atakuwa tajiri. Mtu kama Oria si lazima some, ataenda uze mbuzi na kuwe tajiri. Mtu kama Masai ataenda kufuga ng'ombe na kuwe tajiri. Mtu kama Kikuyu atauza dawa ya mende, sumu ya panya, akuwe tajiri. Lakini hii Kenya ukitamper na education umetamper na maisha ya Mjaluo totally, kwa sababu Mjaluo ikifika university ndiye ameanza kusoma.
Kwani kuna si ni wewe?
Ukienda kwa ofisi ya Mjaluo hapa Nairobi, ati unatafuta kazi, kwanza anakuomba makaratasi na kuangalia na hapa kwa Google. Ukitoa barua za form 4 anakufukuza hata anakuita chief, urudi shule uende usome. Wacha kucheza na shule.
Ama mtu wa kijiji.
Sisi Wajaluo wakina Babu Owino wako na madigrii 27 na bado wanaendelea na kusoma. Raila Amolo Odinga ako na miaka 70 something bado anaendelea na kusoma.
Anyang' Nyong'o, Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o anaendelea na kusoma. James Orengo anaendelea na kusoma.
And they are wise.
Kwa hivyo sisi tumesema wakati mmechukua
Manane.
You are very low in grade.
usiku wa manane anasoma, Nuru Okanga bado ako shule.
Form 1.
Kwa hivyo sisi tunasema wakati mnachukua Mkisii, mtu anafaa kuchonga miwa, mnaleta kwa Ministry of Education, mnatamper na education ya Kenya. Mchukue Mjaluo, mchukue mtu kama Wajackoyah ndiye asimamie education, kwa sababu huyo ndiye ako na madigrii mingi.
Kabisa.
Kenya inafaa ukisimamia education ukuwe na madigrii mingi kuliko watu wote, ndio wapee good example ya kwenda shule. Point number two, Rigathi Gachagua kila siku analia ati amefinyiliwa na Ruto, na yeye ndiye aliambia Wakenya ati amefunga nini zote, njia zote za Raila kuingia State House. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, kama umeona huko imefinyiliwa sana, ng'oa nanga, rudi kwa wananchi, omba kura juu sisi hatukupendi, tutakupea kazi yenye Wakikuyu wanafanya. Ile kazi ya Wakikuyu wanafanya ndio wewe pia unafanya. Sai Wakikuyu hawakuwa masoja, sai Wakikuyu ni masoja. Na sai hata nimekuja kupata maforena ni wajanja Kenya kuliko Wakikuyu. Unapata mtu kama Mkongo, yeye ni soja mchana, ikifika usiku saa zile anajua saa ya kifo, anawachia Kikuyu.
Wa Rwanda. Anauza kahawa.
Kikuyu anapambana hadi asubuhi. Kazi yetu tulikuwa tumewachia Wabukusu, Wakikuyu ndio sasa wanafanya.
Waluya.
Kwa hivyo mimi naambia Rigathi Gachagua, wachana ni kazi ya deputy president. Hakuna mwenye alikuchagua. Kuja hapa Jacaranda tukupee kazi. Nitakutaipia hoja yenye nasema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa.
Kabisa.
Uanze kutembea nayo Kenya ukiuza dawa.
Hey.
Hiyo ndio kazi inakufaa. Kwa sababu kama ni kazi ya chief imekushinda, kazi ya mzee kijiji imekushinda. Na kuambia Kenya, ukienda Nyanza uulize mtoto Mjaluo kama anajua Rigathi Gachagua, amjui. Na ukimuuliza kama anajua Nuru Okanga, anamjua. Ni nani anafaa kuwa deputy president ya Kenya?
Ulizo usiku wa manane.
Nuru Okanga ndiye anafaa kuwa deputy ya Kenya, si Rigathi Gachagua. Yeye kazi yake siku hizi, Rigathi Gachagua ukiona amevaa vizuri, amevaa nguo yenye Moi alivaa akiwa kijana. Kama Moi hajanona, nguo zake zote ingine namtoa kama Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle, Awilo Longomba.
Alipewa
Hizo ndio koti zenye anavaa. Kwa hivyo sisi kama wanabunge wa Jacaranda na Kenya mzima na Raila amenituma niseme hii. My friend, wewe Raila Amolo Odinga kuwa president 2027, wewe tunakupeleka Canada, wewe ukae na Miguna Miguna. Kwa sababu huyo ndio classmate wako, huyo ndio mwenye mnafanana na yeye. Thinking capacity yake na yake inatoshana. Kwa hivyo sisi, hiyo ni kizungu kubwa.
thinking capacity. Thinking capacity yao.
Sisi tumesema kama wanajakaranda, tumesema kama wanajakaranda,
Thinking capacity yao.
Yes.
round 2027 Raila Amolo Odinga hakuna kushika mkono ya mtu, na hatutaki utuletee watu wa TikTok, watu kama kina Jalango, watu wa TikTok hatutaki round hii. Watu kama Eric Omondi, My friend, mimi ni Mjaluo.
Lakini usiku wa manane, usiku wa manane
Usiku wa manane ndio mtu wa TikTok tu uchukue peke yake. Hao watu wengine wachana nao wote.
Kabisa.
Hatutaki watu wa TikTok Kenya. PK Salasya, TikTok hatutaki. Aya, huyu Jalango hatutaki, arudi kwao.
huo msichana wa Ruto anaitwa nani? Recho.
Charlene Ruto, hatutaki watu wa TikTok. Tunataka watu wa kazi. Na raundi pia tumesema women rep wa Nairobi, tuko na madam hapa.
Huyo!
Tuko na madam hapa. Women rep wa Nairobi County.
Ametosa.
Tumesema hii ni Kenya, hatutaki kuongozwa na wazungu.
Passaris must go.
Passaris ni mzungu.
Passaris must go home.
Akikunywa chai mapua inatangulia mdomo kwa chai.
Anatutembelea mpaka mashinani, anatujua huyu.
Kenya tumesema women rep ni huyu madam. Na kama hutaki serikali yake, wewe anza kuhama Nairobi.
Hey. Kabisa.
Hama kama Mkalenjin.
Carry your things.
Mkalenjin umejua anaogopa Nairobi, akiona taa anasonga nyuma. Sijui hizi nyumba za Ruto anajenga anajengea nani? Na Ukalenjin wote wako majani chai. Mimi nataka niambie Wakenya, Women Rep 2027 ni huyu, na kama hutaki serikali yake, my friend, wewe ama enda Kenya yako, ama ufuate Miguna Miguna Canada.
Huyu
Point ya mwisho, Mombasa County, hatutaki Abdul Nasir, hatutaki Abdul Swamad Nassir. Hii Kenya tunataka Mama Zamzam.
unataka Mama Zamzam, Mama Zamzam
Hii Kenya tumechonga na wazungu, wazungu warudi kwao Oman. Huyu jamaa amekataza muguka jaba, na jaba inatupea akili mzuri. Mimi nikikula jaba, hata kama sina gorofa, najenga usiku kwa ndoto.
na yeye mwenyewe anauza
Nikikula jaba, hata kama sina watoto, watoto wa jirani wote nimependa ni watoto wangu. Na yeye anakataza jaba. My friend, sasa tena amefungua vita na Mkenya. Mama Zamzam ni Mkenya. Wewe tunataka tuangalie Kenya tuko na kabila ngapi na wewe ni kabila gani kwa hizo kabila 42?
inafaa fanyiwe uchunguzi
Wewe inafaa usimame, wewe inafaa usimame Oman kwenu, si hapa Kenya. Kwa hivyo tumesema hii Kenya tunataka Wakenya ndio waongoze. Rigathi Gachagua ni wa Canada, arudi Canada.
Avae longi huko kubwa kubwa.
Na akitaka kazi ya foreigner, kuja Jacaranda tukununulie ndoo na jagi ya kahawa, uuze kahawa kama Wakongo, ama tukupea hoja.
na mandazi na mandazi
Kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa.
Kupea ni bure.
Sisi hatutaki Pepe Kalle kuwa deputy president, hatutaki Mbuta Lukanzo kuwa deputy president.
ama kanda bongo man
Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, saa hii kwa hii Kenya kuna watu watatu lazima tuheshimu. Lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga, huyo ndio Mungu wetu.
The first one.
Na Raila tuheshimu God the Holy Spirit, Babu Owino. Na lazima tusahau
Tuheshimu.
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 Kiswahili si mdomo yetu my friend.
Lakini tutajaribu.
Sisi mdomo yetu ilikuja na meli, tumewacha mdomo yetu Kisumu. Hiyo ni Kizungu. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Nairobi Women Rep 2027, upende usipende, my friend, kama hujaona Brenda Kagai, wewe sijui utaenda kuvote wapi.
Brenda Kagai
Juu kufikia saa 1 watu watakuwa washavotia Brenda Kagai, wenye watakuwa naingia, utakuwa unaulizwa kwa gate, unaenda kuvotia nani?
na ule Passaris anakuanga wa wapi?
Ati Passaris, wewe ni Muhindi ama wewe ni Mkenya? Kama wewe ni Mkenya umesema unaenda kuvotia Passaris, fimbo ama mawe.
Mara moja.
Hii ni Kenya yetu, lazima sisi ndio tu control.
Ati women rep atembei
Niko na mengi ya kusema, masaa ndio machache, nitaongelea kesho.
Kabisa.
Asanteni.
Rigathi akuja na kitu inaitwa Vereja Fund. Rigathi, we are not fools. And back in the years in 1990, when Raila was president in government, he resigned na karudi kwa wananchi. So Rigathi, kama umefinywa, usishinde umetulilia.
Resign.
Resign, ukuja kwa wananchi, uambie nimefinyiliwa, tukupatie kazi.
arizeni mapema,
Hizo vipindi unakuja kutuambia tell us, unaenda kutafutia William Ruto watu wa 2027.
ati amefinywa.
Na ujue hii raundi sisi tu wajinga, utapika mchele tutakuja tukule, utatupea pesa tutakuja tuchukue, lakini ikifika ni mahali pa kupiga kura tutachagua mwenye tunataka. Na naomba Raila Amolo Odinga, baba, aki watu baba, watu wamenituma sana.
One thing.
Wakaniambia kama inawezekana uende just one year urudi usimame ukuwe president.
Agwambo Tering'inyi.
Baba, tutakufa ukienda.
Juu saa hizi baba mwenye alikuita mganga, baba, mtu alikuita mganga, saa hii
Utatuacha mayatima.
Chawi.
akiona jina yako kwa ballot atakuwa anaona Yesu.
Walikuwa wanasema si uchawi ni maombi.
Mnanielewa wananchi?
Yeah.
Naona maombi mpaka inabomoa manyumba.
Mmechanuka ama bado mko na ujinga?
Tumechanuka.
Mmechanuka ama bado mko na ujinga?
Tumechanuka.
Hebu tell the government stop impunity. Stop what?
Impunity.
Impunity.
Stop what?
Impunity.
Ujinga ishe bwana William.